Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka usikie huyu chokora ya Mount Kenya, huyu nguruwe Mount Kenya, bila aende US akiongea. Huyu jamaa siasa zake zote, na niliwaambia na bado narudia, anatoa hapa kwa TikTok, anatoa kwa Twitter, anatoa kwa Instagram, anatoa kwa Facebook. Maneno zote anasema ni maneno ambayo vijana wanaongea hapo alimia na watu na discuss hapa. Hizo ndio vitu na campaign nayo. Nataka usikie bila alikuwa anaongea US. Nikisikia usikie complaint yake ni Raila Raila. Nataka usikie, ukishasikia ndio niongee. Sikizeni.
We have had that line of thought, Raila Odinga, asking the people of Kenya, on me and down with somebody who has killed our young children. What we are saying is, it's not possible to have any dialogue with William Ruto because the guy is a pathological liar. We are actually even having doubts. We are having doubts whether his real name is William Ruto. So, and let me say this. Let me say this. That line of thinking about dialogue is being brought by Raila. Raila is totally irrelevant in the Kenyan political discourse because every election cycle he loses, he finds his way into government. He wants to be in government, but he doesn't want responsibility. Yeah? He is there, but somebody else takes the flag. Right now, he finds things are too hot for William Ruto. He is trying to distance himself. But if he was a patriotic Kenyan and he meant well for our country, he would disengage from Kasongo. But he is talking when his mouth is full, you know? And oh, they are called table manners. So what we are saying is, and it's very clear, I was saying this morning, forget about him. The support he had across the country is gone. The Kamba Nation used to support him, they are not there. The Gusii Nation, they are not there. The Luhya Nation, they are not there. The Maasai, they are not there. The Mombasa, they are not there. Again, the Gen Z who are going to determine the next election do not want to hear his name because he betrayed them, and on their blood, he negotiated his way into government. The payslip holders who are suffering because of excessive taxation and bad governance don't want anything to do with him because he is supporting the government that is really, really humiliating them and making life impossible for them. So we are saying the dialogue that we need is in the ballot box in 2027. That's where we need to sort out this question once and for all.
Sitamaliza. Mapointi nataka kusema ameshaongea. Amesema kitu ya kwanza, amesema Raila Odinga ana lose election, anajipata ako kwa serikali tena ameingia. Anataka kuwa kwa serikali na asikuwe na responsibility, yani asikuwe na jukumu yoyote kwa serikali. Hizo vitu tunasema kwa TikTok. Ndio ana campaign nayo number one. Number two, amesema Raila Odinga zile masapota walikuwa nayo Coast, Central, nini Coast, Western, Ukambani, Kisii, nini zote zimeenda. Hizo maneno tunadiscussanga hapa kwa TikTok. Ya tatu amesema Raila Amolo Odinga amesaliti, betrayed Gen Z. So Gen Z wataki mambo yake. Kwa sababu gani? Ako kwa serikali ambayo inawaua. Hizo maneno tuna discuss hapo kwa TikTok. So huyu jamaa ako na watu wake kwa TikTok, inambebea maneno bila watu wanasema kwa TikTok. Au ako na watu wake kwa any social media kama X, kama Instagram, kama Facebook, inampelekea maneno na hizo maneno ndio na campaign. Na ndio naambia huyu jamaa hakuna maneno ambayo iko kwa akili yake. Zote maneno anasema hapa ni maneno anatoa kwa social media. So hizo maneno mmesema Raila Amolo Odinga anataka kuweka serikali lakini hataki jukumu yote. Ya pili, kama Raila iko kwa serikali anataka jukumu yote. Hiyo ni moja. Ya pili, amepoteza masapota wake kama Coast, Kisii, Luhya na nini. Two, amesema Raila Odinga amesaliti majensi. Hizo ni vitu tunasema hapa kwa sababu mimi nataka kuambia hizo vitu zote nasema ni vitu ambavyo tunaongea kwa TikTok.
Hizo ndio naitanga social media politics. Haya, wacha tuende by one by one. Raila Odinga ametrain Gen Z aje? Hii swali tumuuliza. Gen Z walisema ni leaderless. Raila Amolo Odinga ni kiongozi yao? Haikuwa kiongozi yao. So kitu gani inakuonyesha Raila Amolo Odinga ametrain Gen Z? Kwa sababu ameungana na Ruto na si kiongozi wenyu. Ya pili, mimi nauliza, unasema Raila Amolo Odinga huyu amepoteza supporter kutoka Coast, kutoka Masai, kutoka Oluyani kwa sababu umepatrol ya hiyo siku moja. Yaani wewe una gain popular na siku moja. Una gain popular na siku moja, Gachagua, hata kama unadanganya watoto. Popular yako una gain na siku moja Western. So Western wote umechukua na siku moja. Wasai yote umechukua na siku moja. Coast umeenda siku moja umechukua wote. Gachagua. Muongo kuliko wewe. Wewe na Ruto uongo zenyu ni the same. Wewe na Ruto uongo zenu ni the same. Wewe unasema Raila Amolo Odinga anaingia kwa serikali hataki lawama yoyote. Unataka kuwa na lawama aje na huku mchagua? Hujawahi msupport, hujawahi mlak, hujawahi nini? Unataka kuwa na lawama ya nani? So ndugu yangu, piga siasa zako vizuri. We ukiamuka asubuhi na Raila, yaani Raila imewekwa kama Panadol. Unameza asubuhi mbili, unameza jioni mbili, unameza usiku mbili. Raila ni kama Panadol kwa Gachagua. Hii propaganda tutaki. Hakuna kitu yote unaongea ndugu yangu. Kama ukweli, Gachagua unasema ukweli. Mwambie ma MP wote kutoka Central, senator wote kutoka Central, governor wote kutoka Central na MCA wa resign, watu warudi election, ndio serikali ianguke. Wacha ku waste time.